Na kwingineko ni afueni kwa Wakenya baada ya mahakama kufutilia mbali nyongeza ya ushuru kwenye vyeti mbalimbali humo nchini baada ya Mkenya kwa jina Magare Gikenyi kuwasilisha kesi mahakamani kwa muda kwamba nyongeza hiyo inamkandamiza Mkenya wa kawaida. Uamuzi huo wa mahakama unajiri huku wakazi kaunti ya Bungoma wakitoa hisia kinzani kuhusu uamuzi huo wa serikali.
Maisha yetu hatuoni kama tuko tunasonga mbele. In fact, sasa tuko tunasonga mahali penye tuko, mtu anaona ni kama anaelekea chini kabisa. Reason given, sahii maisha vile tunaona, my brothers and sisters, maisha iko juu mpaka hata mwanasiasa mwenye ulipigia kura saizi hata ukimtafuta akusaidie, it is now becoming hard. Mimi ninaona mahali penye serikali imesema tubadilishe hali ya kupata vitambulisho, mimi naona wangeweka level of amount, tuseme kitu kama 500 hapo yenye wanaona the poor and the rich in the state of Kenya, at least we can meet at a certain call or certain center. Yaani mtoto wa maskini anaona hiyo 500 hata anaweza enda kwenda kuvulia mtu nguo ama afanye kibarua kidogo na afanye nini, apate hiyo pesa aende apate kitambulisho. Lakini sasa kusema shilingi 2,000, aki my dear brother, ninaona penye sisi tunaelekea, sijui sasa Kenya tutaamua tuishi maisha gani. Ya ndoa, mimi ninaona serikali pia ni kama imeamua kuua watumishi wa Mungu, makanisa na ndoa zingine, because people used to have that trust, they have to show it out. Maskini nao mwenye hana maisha hohehahe, sasa watasimama, wataamua ku you sink to the ground.
Na ile kitu ambayo inaniuma ni Kindiki kuongeza mambo ya vitambulisho, mambo ya marriage certificate na pia death certificate. Kama wewe ni maskini, kwa mfano, umefiliwa, unaambiwa uende death certificate na huna chochote, hauna shamba, hauna chochote, watoto nao ndio hao kwa boma, utaanzia wapi?